Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Wanafunzi wa Good Hope Markaz al-Banat al-Islamia, tuna furaha kupokea ndugu zetu mashekhe wetu ambaye wa dawa wakiongozana na Sheikh Ali, Sheikh Hassan na Sheikh Salim. Walikuwa hapa juzi, mkoona wakawaletea ni nguo, si mlifurahia? Leo mnaona wamekuja na chakula. Yote ni kwa sababu wanataka ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu awalipe. Mnawaambiaje? Mnawaambiaje? Aya, Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mustaqim siratal ladhina ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Akalime, weka dua.
Allah, tunakuomba saidia wageni wetu, wape riziki, wape shifa, wape maisha marefu. Ya Allah, tunakuomba saidia wenye wametoa hiyo chakula, wape riziki, wape shifa, wape maisha marefu. Ya Allah, tunakuomba saidia wenye wameleta, wape riziki, wape shifa, wape maisha marefu. Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta dhal jalali wal ikram. Allahumma inna a'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihi dajjal.
Allahumma anta salam wa minka salam tabaraka ya dha jalali wal ikram. Allahumma zayyana bizinati alquran wa akrimna bikaramati alquran wa sharifna bisharafati alquran. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bifadli
Wassalam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kufika sehemu kama hapa katika hii Ramadhani, na Allah subhanahu wa ta'ala ampatie jaza huyu dada yetu aliyetoa hii mali yake, anatafuta janna ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mali yake, na Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie mahali ametoa ajaze, na Allah subhanahu wa ta'ala ampatie jannatul firdaus al-a'la, yeye na wazazi yake na ahli yake yote pamoja na sisi. Allah subhanahu wa ta'ala atukutalishe katika jannatul firdaus. Na Waislamu wanaotuangalia, hawa ni muallaf, hawa ni mayatima, hawa watoto wote ni mayatima. Na unaona dada yetu ametoa mali yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi sote tunafaa kumiga kama huyu dada yetu, tuige, tutoe mali yetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuwalishe mayatima ili tupate radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na kesho akhira. Kwa hivyo Waislamu nawahimiza, leo ni wakati ya kuchuma khairat, ni wakati wa kutoa mali yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwalishe hawa mayatima hii wakati wa Ramadhani na wakati nyingine pia tusiwasahau. Kwa hivyo yangu namalizia hapa nikisema hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa ali
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaykum.
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu amejalia unajua kutoa Kutoa mali ama kutoa sadaka yoyote ni imani. Wale waumini wa kweli kweli ndio naambiwa vitu kama hizo wanaangalia sana. Anatoa zaka, anatoa sadaka, anasaidia mayatima, anasaidia wajane. Na kama vile ndugu yangu amesema ni kwamba hawa ni mayatima, na Mtume anasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote ambaye anamlisha yatima watakuwa hivi peponi, watakuwa pamoja na yeye peponi. Kwa hivyo kwa nini wewe usiangalie na wewe uwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika janna kwa sababu ya kulisha yatima? Haya yatima pia ujue wanataka nguo, tulikuwa tumeleta hapa juzi, na sasa mujaribu sana, hawa wasichana wanataka wanunue buibui, na ununue buibui, toa pesa ununue buibui mpya. Buibui mpya, kanzu nunua mpya. Ukinunua itafika at least siku ya Idi, siku ile itafika tukimaliza hii muhula wa Ramadhani, siku ya Idi wanasherehekea, kila mtoto amevaa kanzu mpya, ule msichana amevaa buibui mpya. Kwa hivyo toeni, hii ni wakati yake. Yatima ni kitu Mwenyezi Mungu amezungumzia sana katika Qur'an. Kwa hivyo inshallah tunaomba mdonate generously tuweze kusaidia hawa mayatima wa hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Al-Fatiha. Alhamdulillah. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yarji'u salam fahina rabbana bisalam وادخلنا الجنة دار السلام. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إننا سمينا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا فاغفر لنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Rabbi, tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala umjalie yule ambaye ametoa sadaka hii kwa sababu ya hao mayatima. Ya Rabbi, umjalie, umzidishie nyingi katika dunia na katika yaumul akhira awe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, na hawa ndugu zetu ambao ni mashehe wetu ambao wanashughulika wakiwa katika amilun wakitafuta sababu ya mayatima ili waweze kuishi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba uwajalie wao wawe waja wema katika dunia na wao waja wema katika akhera. Allah uwape hali na mali, uwape afya, uwape na jamii zao, uwape na watoto wao ilman nafia wa rizqan wasia wa quluban sabira wa amalun saliha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salim bifadli inna rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Rahim, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu amemtuma na akasema katika Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba huyu mtume katumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Na lengo na makusudio makubwa ambayo sisi tunafika katika kiwanja hiki sio kwa ajili ya usupafu ama nini, ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kwa wale waja bado hawajabahatika kupata neema ya Uislamu, nao waweze kupata hii neema ya Uislamu, kwa sababu ni neema kubwa sana mwanadamu kuwa Muislamu. Unafaa kusema alhamdulillah kwa sababu Mwenyezi Mungu amekujalia ile neema ya Uislamu, unafaa kushukuru. Mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuitaje?
Francis.
Francis, weka sauti juu kidogo, leo kidogo ndio ile siku. Mimi ni Muislamu, sijui wewe wanakuitaje? Wewe ni dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Wekelea swali tulisikia hapa.
Nauliza kuhusu Kristo.
Kristo amefanya nini?
Yesu mwenyewe ni Kristo ama ni Muislamu?
Yesu ni Muislamu. Kristo ni cheo. Kristo Sio dini wala nini ya mtu, lakini Yesu ni Muislamu na wanafunzi wake walikuwa ni Waislamu. Qur'ani 3:55. Sikiza vizuri. Nabii Isa ibn Maryam alikuwa Muislamu, wanafunzi wake walikuwa ni Waislamu. Kama hamna habari, ndio natangazanga hapa kila siku. Nabii Isa ibn Maryam ni ndugu yetu katika Uislamu. So ni brother yetu. Sawa eh? Hebu sikiza habari inasemaje 3:55 Qur'ani, msomee kwa utaratibu aisikie. Hii ndio Qur'ani ambayo ni mawaidha mazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu saba na ardhi saba. Ukiyakataa motoni, ukiyakubali unaenda janna.
Hutaki tuanze na 52.
Sikiza habari 52, 3:52, ni 3:52. Shukran.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshtadi,
Lakini Yesu alipoona ukaidi wa hawa watu umestadi, alisemaje?
alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Ni nani watakaokuwa wasaidizi wangu mimi Nabii Isa ibn Maryam wenye kunisaidia katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu, ambayo dini ya Mwenyezi Mungu inajulikana ni Uislamu, hakuna ingine. Malizia.
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wa Nabii Isa ibn Maryam wakasema,
sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
sisi ndio tutakuwa wasaidizi wa kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu
Kitu ya kwanza wanamwamini Mwenyezi Mungu, na ndio nguzo katika nguzo za imani katika Uislamu. Kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Malizia.
na ushuhudia kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Na ushuhudia kwanza, sisi tumejisalimisha, maanake tumesilimu mbele ya Mwenyezi Mungu, ni Waislamu wale, na Yesu mwenyewe Muislamu. 42:13 Qur'ani. Tumpe tu vitu polepole ataelewa.
Taratibu.
Yesu mimi tunashangaa mnapotangaza, lakini mnaweza kuwa muongo, mnatangaza yule Yesu Yusto ama mnatangaza habari Yesu. Unajua walikuwa wengi. Sisi tunatangazanga Yesu mwana wa Mariam, ambao alikuwa ni Muislamu aliyezaliwa na Mariamu aliyekuwa bikira.
Wengi walikuwa
Huyo ndio alikuwa ni Muislamu, lakini Yesu Yusto huyo si Muislamu. Bari Yesu huyo si Muislamu. Labda nyinyi mnatangaza Bari Yesu. Sasa hapa labda ndio tunatofautiana. Sisi tunamtangaza Yesu aliyezaliwa na Mariam akaitwa Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Maryam.
Maryam.
Sikiza habari yake.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, amekupeni sheria dini ile ile aliyomuhusia Nuhu
Hey. Sikiza, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa tumekupa sheria dini ile ile tuliyomuhusia Nabii Nuh, na Nabii Nuh alikuwa ni Muislamu kamili. Malizia.
na tuliokufunulia wewe Nabii Muhammad
Na tuliokufunulia wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad amefunuliwa Uislamu. Sikiza habari.
na tuliohusia Ibrahimu
Na tuliomuhusia Ibrahimu alayhi salamu, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, Isaka alikuwa Muislamu, Ismaili alikuwa Muislamu. Malizia.
na Musa na Isa
Na Musa na Isa, sikiza, na Isa na Yesu amefunuliwa hiyo dini ya Uislamu. Malizia.
kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Kwanza simamisheni dini wala msije mkafarikiana ndani ya dini. Malizia.
Kwa ajili ya dini ni ngumu kwa wenye kushirikisha dini hii unaowaitia Mwenyezi Mungu na kumchagua kwake amtakaye na humuongoza kwake aelekeaye kwake.
Kwa ajili ya dini. Unasikia manabii wote walikuwa ni Waislamu, akiwemo Yesu mtoto wa Mariam alikuwa ni Muislamu. Hakuna nabii aliyekuwa dini nyingine tofauti na Uislamu. Labda wewe ndio umekuja juzi ukakataa kuwafuata manabii ukajitafutia dini yako, maybe kwa ajili ya manufaa yako ya hapa duniani. Lakini ukitaka dini ambayo itakuokoa duniani na kesho akhera, dini al-Islam, dini ambayo haina mambo ya chipuko chipuko, hapana. Imekamilika na hakuna cha kuongeza wala cha kupunguza, iko kamili Uislamu.
Hivyo Yesu ni Muislamu ama ni?
Yesu Muislamu ndugu yetu, tena ni imamu. Na akija tu atakuwa bado anaongoza, atakuwa imamu bado. Ni imamu, hata akiondoka hapa alikuwa ni imamu kiongozi Muislamu.
Lakini tunaambiwa kwamba atakuja kuchukua kanisa.
Sijapata mahali anakuja kuchukua kanisa, kwa sababu hata akiondoka haijui kanisa. Sasa atakuja kuchukua kitu ambacho hakijui. Tena atakuja kuchukua kanisa gani? Hii Awoli iko hapa nyuma yetu, ambao wanasema Awoli ni mighty prophet, ama hii iko hapa inaongozwa na dada mwingine yuko hapa, ama ile iko na bendera ya Ujerumani, ama nyingine sijui iko na nini, atachukua, ama Katholiki ama SDA. Hata kama ni wewe Yesu, si utachanganyikiwa?
Lakini wacha nikuulize. Kuna mahali tumeambiwa kwamba Yesu atarudi achukue kanisa. Atachukua
Sijapata hiyo andiko. Andiko gani hiyo?
Atachukua katika Uislamu ama atachukua nini?
Yesu hakuji kuchukua Muislamu. Yesu anakuja kuishi na sisi, anaendelea alafu anakufa. Lete hii Qur'ani 3:55. Wanakueleza vizuri. Yesu anarudi akiwa Muislamu. Ambao kwanza sijui kwa nini mnamsumbua huyu Nabii Isa ibn Maryam. Yaani nabii ambaye ni nabii mzuri. Wacha kwanza tumpe hii ya Kiingereza ama lete hiyo ya Kiswahili ndio aelewe zaidi. Angalia hapo hiyo hadithi, hebu msomee na angalie na macho yake na atajua Kiswahili nyepesi kueleweka. Sikiza habari.
Namba ya hadithi hiyo katika Sahihu al-Bukhari ni hadithi ya 3448 kutoka kwa bin Shahib kuwa Zaid bin al-Musayyib alimsikia Abu Huraira radhiallahu anhu akisema,
Asante. Asante. Amemsikia Abu Huraira radhiallahu anhu akisema,
amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam,
amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza habari hapa.
na hapa kwa ile ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, anakaribia kukuteremkieni bin Maryam hali ya kuwa ni hakimu mwadilifu, hatavunja misalaba na hatapokea kodi, na mali zitazidi paka haikubali yeyote.
Asante. Unasikia? Yaani Nabii Isa yumo karibu kuwateremkia nyinyi Waislamu, kisha atavunja vunja misalaba. Sasa wewe kwanza kama unaweka kanisa msalaba, jihadhari sana, manake hapo mtapambana na Nabii Isa ibn Maryam. Anakuja kuondoa hiyo imani ya msalaba, kusema yeye alikufa msalabani, anawaambia mimi sijakufa msalabani. So anakuja kuiondoa ile imani potovu ya kumsingizia, alafu nyinyi mnasherekea mtu kufa msalabani. Yaani nyinyi mnasherekea kifo cha mtu mwingine, wakati babako au mamako akikufa wewe unalia sana, unahuzunika. Lakini Yesu ukisema amekufa unasherekea, unachinja mbuzi, unafurahi. Ni vyenye mwizi akiuawa watu wanafurahia. Sasa wewe unataka kufurahia hivyo?
Bana.
Si unaona hiyo ni mambo ambayo haiko. Huyu ni Muislamu ndugu yetu. Sasa huwa tunashangaa, tunasikia mkimtangaza mnasema sijui ni nini, tunashangaa na ni Muislamu ndugu yetu.
Oh, swali yangu ilikuwa kwamba wakati tunaambia atakuja kuchukua kanisa.
Hakuna mahali anakuja kuchukua kanisa, kwa sababu kanisa zenyewe hazijui. Kwanza kanisa zenyewe hata utachanganyikiwa. Atachukua Katoliki, atachukua SDA, atachukua Orthodox, atachukua PAG, atachukua KAG, atachukua Wakorino, atachukua Msambwa, atachukua ile nini Riswa, wale wanasema Riswa, wanaitwa watu wa kutoka wanajiita nani hawa?
Sawa, niko na swali lingine pia.
Riswa, Legio Maria, Rejo.
Tunarudi tunaambiwa kwamba kanisa, sawa, shukrani.
Sauti weka juu, juu sauti kule iko nini?
Tunaambiwa kwamba kanisa ni wewe.
Ati kanisa ni wewe.
Kanisa ni roho yako.
Kanisa ni roho yako.
Yeah.
Katika andiko gani? Unajua nyinyi huwa mnapatiwa tu mapokeo bila ushahidi.
Kanisa ni roho yako.
Hakuna vitu kama hiyo. Hiyo ni story tu huwa mnapatiwa ambao hakuna. Si pale wameandika ile ni kanisa.
Kanisa
Kanisa ni maanake mkusanyiko wa watu. Ni neno ambalo lilitokea kwa Wagiriki, maanake ilikuwa ni mkusanyiko wa watu, ndio walikuwa wanaita kanisa.
pia tunarudi tunaambiwa kwamba Mungu alisema kwamba hawezi jengewa nyumba kwa sababu yeye akiwa juu miguu yake iko wapi?
Chini.
Iko hapa chini. Kwa hivyo hawezi jengewa kanisa. Sawa? Tunarudi tunaambiwa kwamba kanisa ni roho ya.
Ni roho yako.
Kwa hivyo hata ukimjengea nyumba mrefu hata kwenda kule awe hawezi toshea mle.
Sasa mbona Suleimani kamjengea?
Sasa mbona Suleimani kajenga na tumeona manabii wengi wakajenga. Sasa wewe fanya hivi. Tutafutie mahali labda Mungu anasema anaitambua kanisa, manake sijaona. So ni wewe uwe Muislamu, manake mimi naona maswali yako yanakuja ukingoni. Na Uislamu tunakukaribisha tena, Uislamu very simple, haina uzito.
Karibu.
Wacha kuangalia watu wa nje, kwa sababu wewe utakufa siku yako na utaulizwa peke yako. Kila nafsi itaulizwa kwa yale iliyoyachuma, hautaulizwa ya watu wengine. Na hatutaki uende motoni, kwa sababu ikiwa wewe si Muislamu basi Mungu atakuweka motoni, na sio vizuri. Ni marejeo maovu sana, mabaya tena mno. Mwanadamu kurejea kwenda motoni ni marejeo mabaya mno, so usitamani kwenda motoni.
Hivyo nimeuliza kwamba kanisa ni roho yako.
Sijapata hiyo sehemu hiyo, labda sasa ni story tu za watu, hiyo sijapata.
Sababu Mungu mwenyewe akasema kwamba hakuna mtu anaweza kumjengea kanisa sababu akiwa juu pale.
Yani wala Mungu hakuna wakati aliamrisha mtu ajenge kanisa. Makanisa yameletwa na mtu mmoja akiitwa Dr. Paulo, ndiye alikuja akaleta, ambaye alikuwa ni crusader ule Paulo. Alikuwa ni katika wale makruseda ambao walikuwa wanaua watu, ambao walikuwa wanazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu.
So kazi yao ilikuwa ni hiyo, kisha wakaanzisha makanisa. Alafu watu walipogundua akina Martin Luther wakatoka kwa Katoliki wakaenda wakaanzisha zao, ikaja ikikatika ikakatika hivyo hivyo, kila mtu akaanzisha sekta yake. Sasa hapa Kenya nayo watu wakati wako kwa kanisa moja, wakiona hawaelewani, huyu anakatika anatoka na watu wake, anaanza anaanzisha yake. Ndio imekuwa hivyo mtindo, kwa sababu ni kitu kidogo hakina ile backup ya maandiko ambayo kinafuatilia vizuri. So karibu katika Uislamu.
Hivyo nikisema kanisa ni ya mtu, ni ukweli ama ni
Hiyo ni uongo kwa sababu sijaona hiyo andiko, labda utuletee, wenda tafuta, ukipata tuletee, wala usio na wasiwasi. Kwa sababu sisi tunajua kama ni msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani 72:18. Sikiza vizuri, yaani vitu yetu iko rahisi, havina mambo ya kufikiria fikiria. Na hii ndio uzuri ya kuwa Muislamu, yaani mambo yote yanaenda nywee, hayana mambo ya kufikiria fikiria, Ya kubahatisha bahatisha.
Hakuna mambo ya kubahatisha.
Sikiza inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Sijaona mahali imesema kanisa zote ni za Mwenyezi Mungu, sijapata. Maanake tunaambiwa kanisani kuna kiti cha nani? 2:12 Ufunuo wa Yohana. Sikiza vitu sasa. Kanisani kuna mambo mazito. Sikiza inasemaje 2:12. Pole pole aelewe.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika:
Sikiza, kuna kanisa ambalo linapatiwa huu ujumbe. Linaambiwa na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika. Andika maneno gani?
haya ndiyo anenayo aliye na huo upanga mkali
Haya ndio anayenena huwa aliye na upanga mkali.
wenye makali kuwili, na pajua ukaapo
Asante. Na pajua ukapo ambao ndio hapo kanisani, kwa sababu anaandikiwa kanisani.
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ala, kumbe Biblia nayo inatuambia kanisani kuna kiti cha enzi cha nani?
ya shetani?
Cha shetani. Na ndio kila wakati nyinyi mnasema pepo to.
Kutoka
Kwani hawa pepo waishangi? Wewe utafukuzaje mtu kwake nyumbani?
nani hiyo shetani yako?
Sasa nyinyi mnamfukuza kwake nyumbani, anataka aende wapi? Wewe saa hii mtu akija na kufukuza kwako kwenye unaishi, anataka uende wapi?
Hivyo shetani anakuwa kanisa.
Ala, sio mimi nasema, rudia 2:12.
Na inasema, na kwa malaika,
Tena unaambiwa kuna kiti hapo. Alafu Wakikuyu walivyo wajanja walipojua hivi wakakuja na wimbo Wakikuyu, sijui kama unasikianga, wakasema ate saitani waigereire kui ukeheria giti kia muhunjia kiiga giaku. Yaani ulikuja ukaondoa kiti ya mhubiri ukaweka yako shetani kanisani. Unaona, kwa sababu wao waliona hii andiko, wewe nawe uko hapa umesubua hujaiona, rudia isikie.
sikiza habari.
Sikiza habari zimeandikwa, sio mimi. Na ndio unaona kila Jumapili pepo toka in the name of Jesus. Sunday ingine pepo toka na iishi. Si wewe unafukuzaje mtu kwake? Lazima atarudi kwake. Sikiza habari, rudia.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo,
Ufunuo wa Yohana 2:12. Sikiza pole pole.
na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Wenye Hapo ndio kuna kiti cha ule mkuu shetani. Na ndio unaona nyinyi hata makanisani hamuelewani. Kwa nini? Huyu ni mtu ameweka crusade hapa, huyu ni mwingine ameweka crusade hapa, na wote wanasema wanahubiri Yesu, wote wamebeba Biblia moja. Ni sawa ati Muislamu mwingine naye akuja aweke mkutano hapa? Hapana, tutashikana tufanye mkutano moja, Qur'ani moja, tunahubiri ujumbe moja. Sasa angalia nyie, huyu ameweka hapa, huyu ameweka hapa, ukiuliza wote wanasema tunahubiri Yesu. Mbona wasishikane waweke mkutano moja? Kama kweli kwa yakini wanahubiri huyo Yesu anazungumza, mbona waweke mtafaruku, huyu aende ukando, huyu kando?
Hivyo
Kama hakuna benefit ya kitu kingine unatafuta, mbona msikae tu pamoja mkahubiri pamoja ikawa wepesi?
umesema shetani anakuwa kanisani.
Sio sisi Biblia
Na shetani akiko kila mahali.
ati yako kila mahali. Uliambiwa na nani yako kila mahali?
Si ni pepo anaweza kuwa hapa, anaweza kuwa kila mahali.
Sasa ulitoa wapi hiyo yako? Sasa ile tumeambiwa ndio hiyo.
Hata kama atakuwa, lakini bezi yake iko.
Besi tena umeambiwa kiti chake cha enzi.
Wapi?
Si hapa ndio imeandika, kwani mimi?
Na shetani ako kila mahali.
Shetani yako kila mahali.
Awe ako kila mahali, tumeambiwa kiti chake cha enzi kiko pale. Sasa hatuwezi kudispute hiyo.
Ile ndio sehemu huwa anapumzika.
Hiyo ni sehemu anaenda kupumzika. Yaani wewe saa hii uko kila mahali unatembea tembea huku.
Oh, sawa.
Jioni unaenda unatulia pale kwako nyumbani.
Nimekuelewa. Kumaanisha kwamba shetani anatembea kila mahali, lakini anaweza tulia mahali.
Anarudi pale pale
Anarudi pale pale kwake kanisani.
Ni sawa tu na mtu kama wewe, unaweza unatembea kuna mahali unaenda kutulia.
Lakini unarudi nyumbani. Nyumbani.
Kwa hivyo shetani hana makosa kuingia kanisani.
Ako na makao yake ndio hapo.
Si makao, ni kutulia.
Lete swali lingine. Ni kiti chake kiko pale. Mahali kuna kiti ni mahali unapumzika.
Kutulia.
Swali lingine uko nayo ama maswali yameisha?
Haijaisha.
Lete hiyo ingine. Maana maswali naona mengi hapa.
Nilikuwa haina shida. Nauliza kwamba ni kwa nini Yesu aliweza kufunja funja wale waliweza kuingia mle kanisani, kwamba aliweza kuwapata wakifanya biashara mle?
Leta. Kwa sababu aliweka viti na meza, na ndio mkaweka viti na meza kanisani, kama hoteli.
kama hoteli.
Na kanisani mnawekanga soko ya kanisa. Unaona? Kuna siku ya soko kanisani. So Yesu akatoa hizo vitu akasema ifai, na ndio unaona msikitini hamna hizo vitu.
Yesu akaingia ndani ya hekalu
Yesu akaingia ndani ya hekalu,
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
waliokuwa wakiuza na kununua, na ndio nasikianga anasimama pasta anasema hii ndizi nauza 200. Hata kuna mwingine alikuwa anauza mikate. Ama mjaona Wakristo, msije mkanisingizia. Juzi tu kuna mmoja alikuwa anauza mikate shilingi 200 kanisani. Juzi tu, na mmeona hizi vitu ilikuwa 200 200 alikuwa anauza hapa hapa town. Najua sitaki nimtaje tu anifunge na defamation. Alikuwa anauza mkate shilingi 200 kanisani. Yaani biashara nzuri, kwa sababu wewe unaenda kwa kampuni ya mikate wanakupatia na inaitwaje? Yaani wanakupatia na discount. Alafu yeye anauza 200 200. Alikuwa akiuza hapa na hakuna change, ukipatiana 1000 ndio imeenda hivyo. Sasa watu kama hao ndio walifukuza. Sikiza anasemaje?
Inaendelea kusema akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
Aha. Aha.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Aha. Nyumba itaitwa nyumba ya sala, na ndio nasikia Muislamu anasema imefika wakati wa kuswali. Huwezi sikia Mkristo akifika imefika wakati wa kusali.
Nyumba ya sala haifai kuwa na meza wala.
Nyumba ya sala haifai kuwa na meza wala haifai kuwa na viti. Na ndio ukiingia msikitini hakuna kiti wala hakuna meza, kwa sababu watu wameenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ni nyumba ambayo unaenda kuabudu Mwenyezi Mungu. Biashara iliyokupeleka kule ni kuabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Na kule msikitini hakuna stori za Abunuwasi ati wewe sijui nilikuwa hivi nikafanya hivi. Hapana, unaongea maneno ya Mwenyezi Mungu na ya Mtume pale msikitini, na ukiteleza unaulizwa haya maneno umeyatoa wapi kaka? Hebu tuelezee dalili iko wapi? Lazima upeane maneno ya Mwenyezi Mungu. Ukitaka mambo sijui hii ingine toka huko nje ukapeanie huko nje. Na ndio unaona Waislamu wamedhibiti msikiti, hakuna siasa. Hii Ijumaa huwezi pata ati taarifa ya habari ati kiongozi fulani alikuwa msikitini fulani akatoa matamshi. Atoe matamshi wapi? Msikiti gani? Apewe ruhusa na nani? Akija kuswali hata mwanasiasa Muislamu anakaa huko nyuma, akichelewa, akimaliza anatoka. Kama ana mkutano anaweka huko nje. Lakini kanisani watu mpaka wanagombania pale mbele, huyu anaunga mlengo hii, huyu mwingine mlengo hii, because ni mahali watu wanafanya biashara. Lakini mahali ya ibada ni serious. Msikitini uende ukaleta ati siasa siasa, my friend, utachomoka. Manake pale watu wote wamekuja kuabudu Mungu, na kuna wa mlengo wa pande hii na wa hii, hiyo ni yao, watafanyia huko nje, sio msikitini. Kiingia msikitini ni kumaliza kuswali. Imamu akisema salamu alaikum warahmatullah, anatoa salamu, anamalizia salamu hivi. Ni ima imamu anyanyuke apatiane kalima 1 2 3, alafu watu wamalize watoke waende. Sio ati na wewe usimame una mambo yako una hapana. Lazima nyumba ya Mungu kuna utaratibu ambao ni kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Ni kwamba yangu ni moja tu.
Alete hiyo swali tumalizane nayo.
Tumeambiwa kwamba Mungu hawezi jengewa nyumba.
Wapi andiko gani hiyo inasema hivyo? Unajua labda wewe nyumba aina gani hiyo?
Sababu akiwa juu miguu yake iko hapa chini, utamjengea nyumba gani?
Sasa sijajua. Sisi hatumjengei nyumba aishi pale. Labda wewe unadhani ati Mungu anakuja anaishi pale kwa msikiti. Hapana. Hapana, pole, sio hivyo. Hapana, misikiti ni nyumba ambayo watu wanaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, na ndio unaona msikitini hakuna mzaha. Ni mahali ambapo kuko na seriousness.
Oh, hivyo huwezi jengea Mungu nyumba.
Kwani Mungu ni binadamu? Binadamu ndio anajengewa nyumba aishi pale. Si tunajenga misikiti kwa ajili ya watu kwenda kumtaja jina la Mwenyezi Mungu hapo.
Ni watu ndio wanaenda pale 72 62:9 Qur'an. Hai, hebu karibia hapa usikie. Tunaenda pale kumtaja Mwenyezi Mungu. Sisi wanadamu tutajenga misikiti kwa ajili ya kumwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Si ati kwamba Mungu anaishi pale, hapana. Mwenyezi Mungu yuko katika arshi yake.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
62:9 Qur'an.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya swala siku ya Ijumaa,
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
nendeni kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Kufanya hivi ni bora kwenu.
Ehe.
Ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Sasa sisi tunaenda msikitini kumtaja Mwenyezi Mungu. Sio ati Mungu ndiye anaishi pale, hapana. Sisi ndio tunajenga kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini tunajenga na instruction ambazo zimewekwa na dini. So karibu sana, hata wewe inafaa utembee msikitini uweze kuona namna ulivyo. Ambapo hata kama wewe sio Muislamu, tunakukaribisha ukija msikitini tutakuonyesha msikiti iko hivi na hivi. So usiwe na wasiwasi, sawa eh?
Kwa hivyo mahali unaabudu Mungu hapawahi kuwa na meza ama
Hakuna meza. Meza unaweka nini? Na tukiabudu mkahawa ndio unaweka meza, ama kwako nyumbani. Hata kiti unaweka kwako nyumbani mahali ya kupumzika. Msikitini hauendi kupumzika, unaenda kumwabudu Mungu, unamaliza unaenda shughuli zako. Sasa wewe ukitaka viti, wewe nunua sofa set nzuri, weka kwako nyumbani. Ukiwa na mke wako na watoto, pumzikeni pale mkicheza. Unanipata vizuri eh? Yaani kucheza maana yake kufurahi, yani mnafurahi pale. Lakini msikitini tunakuja kumwabudu Mwenyezi Mungu.
pia nimeambiwa kitu kingine pia kwamba ukitaka muomba Mungu unaweza muomba ukiwa kwa nyumba yako peke yako, umwambie mashida yako yote.
Haina tatizo hiyo, inakubalika. Tena kumuomba Mungu unaweza muomba pahali popote, lakini msikitini tunaenda kufanya ibada. Kuna tofauti ya ibada na kuomba. Na pia Muislamu anaweza abudu hata nyumbani, anaweza abudu hata barabarani, lakini tumeambiwa msikitini kuna thawabu nyingi mno, na ndio watu wanapatana pale. So tunaenda msikitini mara 5 kwa siku. Wanaume wamewekewa ni ulazima kwenda msikitini mara 5 kwa siku. Wanawake wanapewa ruksa ya kuswali nyumbani na wanapata thawabu sawa sawa na wameenda msikitini wanawake. Lakini mwanaume akiswali nyumbani hapati hiyo thawabu. Unapata vizuri? Na mwanamke akiwa na nafasi ya kwenda msikitini hajakatazwa na yote, anaenda. Ukienda tarawih, namna tunavyoenda kuswali tarawih, utaona wanawake wanaswali tarawih vizuri sana, tena kwa raha zao. Unapata vizuri eh?
Hivyo kuomba kwa nyumba ni
Kama msikiti iko karibu na hakuna hatari yoyote, na wewe unaswali nyumbani, haupati thawabu kama thawabu ambazo ungepata msikitini. So ni vizuri uwai msikitini.
kuna thawabu mingi.
Msikitini kuna thawabu nyingi mno. Nyumba ya Mwenyezi Mungu kaka bana.
Sinakwambia Mungu hana nyumba
Sasa wewe unakusudia nyumba Mungu anaishi, sio kuishi hivyo. Yaani wewe unaona Mungu anakuja anafungua mlango anaingia anaishi pale, hapana. Ni mahali ambapo anatajwa Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Sikiza Qur'an atuambiaje 22:36 ama 22:36. 22:36. 22:36. 24:36. Tumeamrishwa twende na ndio unaona tunaenda msikitini. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Uonekane kwa kuswali nyakati tano
Tuonekane kwa kuswali nyakati 5, na ndio Yesu akasema nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya sala. Tuonekane kwa kusali nyakati 5.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
Katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
na humo litajwe jina lake,
na humo katika hizo nyumba litajwe jina yake. Nyumba gani hizo?
yaani misikiti.
Allah, kumbe Mungu ndiye ameamrisha tuende msikiti.
msikitini.
Na ndio tunatii amri ya Mungu, tunaenda. Sisi tunapata thawabu kaka. Sasa ni wewe ungane na sisi na wewe uende upate thawabu. Maanake usipokuwa Muislamu utaenda sehemu mbaya.
Kwa hivyo Wakristo hawatapata na thawabu.
Ai, thawabu gani atapata? Mpaka awe Muislamu.
Soma Qur'ani.
Ngoja. Mpaka uwe Muislamu.
Soma Qur'ani.
Usipokuwa Muislamu, tulia, utasoma Qur'ani 3:85. Ati Mkristo apate thawabu? Hamna, ni hasara kule mbele. Thubutu. Sikiza habari. Qur'ani 3:85.
Hata 85 nasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Muonyesha And whoever seek a religion other than Islam, yeyote anayetafuta dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, kwanza hiyo Ukristo wako Mungu hata ukubali.
basi itakubaliwa kwake,
Malizia.
naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na wewe siku ya mwisho utakuwa miongoni mwa watu wenye hasara kubwa kabisa. Yaani wewe unapata hasara.
Sasa kama wewe sio Muislamu ni hasara tupu unaenda kupata kule mbele. Na sio hasara ya kwenda kupata ati umeuza vibaya, hapana, ni hasara ya kwenda motoni.
Na hii moto ni aina gani?
Ni moto ambao kuni zake ni mawe na watu. Ni moto ambao wewe huwezi kuielezea kwa sababu ni moto ambao Mwenyezi Mungu ameuumba, ambao kuni zake ni mawe na watu.
Na hii moto mtu atachomwa siku moja ama
Ni milele abadan, unakaa kule milele, hamna kutoka. Yaani unaadhibiwa venye watu wa peponi wanaingia, hivyo hivyo ndio watu wa motoni wanaingia, wanakaa huko milele, hamna kutoka pale. Yaani unaunguzwa tena, unaambiwa hii ngozi ikiisha tena unabadilishiwa, unawekwa ngozi nyingine tena. Wacha hivyo, kwa sababu ulikataa mawaidha ya Mwenyezi Mungu Qur'ani, unafufuliwa ukiwa kipofu.
mimi niko na jawabu pia pale. Hii karatasi ukichoma iishe, hiyo imeisha milele.
Jawabu ya nini? Lakini ya Mungu uishi, Mungu anakubadilishia ngozi nyingine kwa sababu yeye ndio muumbaji na mbora wa waumbaji. Yaani unaungua anaweka ngozi nyingine, unaungua anaweka ngozi nyingine. Yaani unaishi huko yani milele na milele, na sio marejeo mazuri ya mwanadamu kuyapenda, ni marejeo maovu mno, marejeo mabaya mno kwa mwanadamu.
Ndio nimeuliza hii karatasi ukichoma iishe, si imeisha milele?
Karatasi itaisha, lakini kule motoni unaambiwa hauishi. Wewe hauishi wewe. Kama ulikuwa unatarajia tu utaenda uwekwe pale uishe, pole sana. Yaani pale na hakuna kifo. Yaani unaungua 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 mpaka unatamani angalau ungekuwa Muislamu. 15:2 Qur'an. Wewe nadhani mchezo? Milele. Leo hapa tunakuambia wewe unaona mzaha, lakini siku ambayo utatolewa nafsi ing'olewe ndio utaona pale mbele. Sikiza habari inasemaje Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi rehema na mwenye kurehemu. Mara nyingi wale waliokufuru
Wale waliokufuru mara nyingi
watatamani huko motoni
watatamani huko motoni.
lau angalikuwa Waislamu.
Yaani unatamani huko motoni lau tu ungelikuwa Muislamu, kwa sababu ya ile adhabu unaadhibiwa pale motoni, sio adhabu ya mchezo. Leo tunakuambia kuwa Muislamu ina golden plate utaki, lakini motoni utatarajia ukuwe Muislamu. Hakuna mtu akukuruhusu kuwa Muislamu motoni. Saa hii ndio uko na chance ya kuwa Muislamu. Yaani ukiwa motoni utatamani lau tu nikuwe Muislamu, nitamke la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, nikuwe tu Muislamu ndio niingie janna.
Nikiulize, ukifuata sheria 10 za Mungu na usikuwe mtu wa kuwa mharibu na ufuate ile sheria vizuri, utaenda motoni ama utaenda wapi?
Au utaenda motoni kama wewe si Muislamu. Hakuna njia nyingine mpaka uwe Muislamu. Yaani Uislamu ndio kifunguo ya pale. Kilima la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ndio kifunguo ya pale. Ukimkataa Muhammad unaenda motoni. Qur'ani 4:41. Wewe unataka ufanye vitendo vizuri alafu usimkubali Muhammad. Lazima ukubali uwe Muislamu. Ukikosa motoni. Na sio sisi tunahukumu, sisi tunakueleza habari ambazo zimo. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Basi itakuwaje
Unaulizwa basi itakuwa namna gani
tutakapoleta shahidi katika kila umma
Mwenyezi Mungu atakapoleta mashahidi katika kila umma
na tukakuleta wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi
na tukakuleta wewe Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam
uwe shahidi juu ya huu umma wako.
uwe shahidi juu ya huu umma wako.
Siku hiyo wale waliokufuru na kumwasi mtume
Siku hiyo wale waliokufuru na wakamwasi Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam
watatamani ardhi sawazishwe juu yao,
watatamani hii ardhi iwekelewe juu yao.
yaani lau kuwa wamefukiwa tu kaburini bila ya kufufuliwa.
Yaani utatamani lau haungefufuliwa kwa ile adhabu utakayoiona. Leo tunakuambia ina njia nyepesi tu kuwa Muislamu. Tunakupa mawaidha mazuri kuwa Muislamu, fuata Uislamu. Wewe unaona tunafanya mzaha, lakini siku ya kiyama utaambiwa ulitumiwa waonyaji. Utauliza mbona walikuja kwangu?
Na ni swali pia,
Kwa sababu nilikataa. Alete swali ya mwisho tusikie maswali mengine pia mengi sana leo.
Yesu alikufa ama hakukufa?
Yesu hajakufa, anakufa kifo gani? Alikuwa mgonjwa ugonjwa gani? Malaria, typhoid, ugonjwa gani? Alikufa kifo gani?
Katika nini tunaambiwa kwamba aliweza kusulubiwa pale.
Kwani ukisurubiwa unakufa? Sasa hivi tunaona Wafilipino wanasurubiwa kila wakati hawakufi.
Watu wanasulubiwa kama mara 10
Kusurubiwa ni kupigwa msumari hapa na hapa.
na wafi bado.
Haufi. Sasa yeye kwani alikuwa dhaifu aje apigiliwe msumari hapa na hapa akufe? Watu hata wanakatwa mkono na hawafi.
Wengine wanakatwa mguu hawafi.
Yesu.
Sikiliza hizo habari ya kusema Yesu kauawa, hamna. Hiyo ilikuwa ni porojo ya watu. Qur'ani 4 Surah Nisa 157, nianzie 56 kwanza ndio asikie hizo habari zilitoka wapi. Sikiliza habari wewe.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, kwa sababu ya kufuru zao
Kwa ajili ya kufuru zao walisemaje katika kufuru zao?
na kumsingizia kwao Mariam muongo mkubwa,
Na walimsingizia Mariam uongo mkubwa, Mariam binti Imran uongo mkubwa. Kwanza hawakuanza na Yesu, walianza na mamake, wakamsingizia Mariam. Walimsingizia nini?
hakuwa kamzaa Nabii Isa kwa kuzini,
Walisema wewe kwanza umezaa huyu Yesu kwa kuzini. Yaani wao walikuwa wanasema Mariam alienda akazini ndio akazaa Nabii Isa ibn Mariam. Kumbe walianza kumsingizia Mariam kabla hawajakuja kwa mtoto wake. Sikiza habari sasa.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam,
walikuja wakatangaza, wakapiga vifua, sisi tumemuua Masihi Isa ibn Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu, Rasulullah.
mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakusulubu,
Mungu anasema hawakumuua wala hawakumsurubu. Malizia,
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
teremka,
Na kwa hakika wale waliokhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
wamo wao.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kwa kweli umemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
Na kwa hakika Mungu anasema na kwa uhakika hakuuawa Nabii Isa ibn Maryam, na mpaka leo hakuna kidume kimejitokeza kikasema tulimuua Yesu tarehe fulani siku fulani. Hakuna, haijulikani. Oh, tulimuua. Ulimuua mwezi gani? Tarehe ngapi? Siku gani? Imeandikwa wapi?
Kwa ugonjwa gani?
Kwa ugonjwa gani? Hamna. So we tulia, usije ukapatwa na pressure bure. Tulia kwanza, pumua, alafu tulia, alafu Uislamu ni free, hakuna membership card ya 500. Haya, tulia dakika mbili ipate hawa nao, nasikia maswali nao yamekuwa mengi sana. Haya, karibu sasa manake siku ya Salim Anthony Muislamu Kristo, sauti leo utaweka juu kidogo, maanake kuna watu wa Uhuru pande ile na ile ingine kuna wengine.
Anthony. Mkristo mimi.
Mkristo. Asante sana. Kwanza huyu jamaa anajiitanga Mighty Prophet, hiyo ni kufuru kubwa sana. Huyu si mtume chochote. Watu wanaleta kufuru tu duniani ati Mighty Prophet. Unajua prophet nani? Unajua watu siku hizi wanacheza tu ati mimi ni prophet. Yaani ukila ugali umeshiba alafu uteuke ati mimi ni nabii. We nabii unajua sifa za nabii? Unajua watu wanacheza tu, wataenda kuchomwa bure. Yaani wewe unakula tu, ukishiba ukiamka ati mimi ni nabii na mke wangu ni prophetess. Wewe watu watachomwa. Nabii wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hey, wewe alete swali Mkristo eh?
Mkristo mimi.
Weka swali nilisikie.
Nyinyi Waislamu mnapenda miraa sana eh?
Waislamu tunapenda miraa sana eh? Ehe.
Naonanga wengine wanafuta sigara, miraa mnatafuna sana. Kuna mahali mmeambiwa mtafune miraa.
Asante sana. Kitu ya kwanza, sijapatana na aya yoyote inayosema tukule miraa, wala sijapatana na aya yoyote inayosema Waislamu wafute sigara. Unanipata vizuri? Manake sigara, katika paketi ya sigara, sijui kama kuna mtu anavuta atupatie moja, sio kwa sababu ati tumenini. Hiyo paketi ya sigara siku hizi wanaandika uvutaji wa sigara, sijui uvutaji wa sigara ni sumu.
Unadhuru afya yako.
Waliondoa ile afya yako, anasema ni sumu. Nimepata na hiyo paketi siku nyingine wanaandika uvutaji wa sigara ni sumu. Si ndio wanaweka hivyo, alafu wanachora mapafu yameisha na nini. Sasa ni wewe hata wanaweka mpaka jeneza. Yaani wewe unaambiwa hii kitu inaua, alafu wewe unaendelea kuvuta. Wewe ni wewe na Mungu wako, kwa sababu wewe unaambiwa hii kitu ni dangerous. Miraa pia watu wanasema unakula miraa, unatafuna unatafuna unatafuna, ati unapata simu, wewe unaanza kujenga nyumba, unalipisha wakati yako hujalipa ya shilingi 1500. Unaona? So inakatazwa ulevi wote. Mungu anasemaje 5:90? Ana include ulevi wote, anasemaje 5:90 Qur'ani. 5:90 Qur'ani. Ingia katika hizo nyanja na angalie na macho yake aone vizuri.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa au kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu Ni katika kazi ya shetani, basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Ulevi yoyote iwe ni ulevi ya nini wala nini, tumeambiwa ni haramu. Sasa mtu akiwa yeye ni Muislamu na anaendelea na ulevi, anafaa achukuliwe apelekwe rehabilitation na apewe mawaidha. Kwa sababu Mungu anaonya, anasema yeyote atakayesikia mawaidha hii ya Qur'ani kisha akayapuuzia, Mungu atamfufua siku ya mwisho hali ya kuwa ni kipofu. 16:124 Qur'ani. Yaani hakuna cha kunini mpaka utubu na uende, kwa sababu sigara pia ni ugonjwa, inafika mahali mtu lazima avute, inabidi anapelekwa rihabu, inatolewa hiyo vitu, anapigwa mashindano fia, ndio inatoka hiyo. Alafu sigara inadhuru mpaka mapafu vibaya sana. Alafu sigara unanuka mpaka uti wa mgongo. Sijui nani wanajua watu wa sigara. Msije mkanichukia bure, ndio hivyo. Hii uti ya mgongo inatoa harufu juu ya kutumia sigara. Sigara ni hatari mno, na ndio wanakuandikia pale ni sumu, sio mimi, kampuni yenyewe inayotengeneza sigara wanakuandikia sigara ni sumu, sio mie waliotengeneza. Sikiza habari, na naambiwa wanachora mpaka siku hizi kajeneza pale, anakuambia wewe vuta sigara unaingia hapa. Hiyo mkono utamalizana nao saa hii.
16.
Ngoja utakuja hapa.
16
Ama hakuna?
Aya inanitoka
Wachana nayo kama
16, fungua 16 113 113 113. Haya inanitoka kidogo tu. 190 16 90 19 90 kwa hakika 20 124. Ananitoka kidogo hiyo aya. Ni 20 124. Ndio nikakwambia 16 124. Unajua binadamu ndio hivyo, tunagafilika kidogo tu, lakini aya inakuja ni 124, lakini ni 20 124. Sasa habari.
Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, na atakayejiepusha na mawaidha yangu,
Na atakayejiepusha na haya mawaidha ya hii Qur'ani ambayo ni ya Mwenyezi Mungu,
basi kwa yakini atapata maisha yenye dhiki,
kwanza hapa duniani atapata maisha yenye dhiki.
na siku ya Kiyama tutamfufua hali ya kuwa ni kipofu.
Na siku ya kiyama tutamfufua hali ya kuwa ni kipofu. Kisha anauliza maswali Mwenyezi Mungu, anamuuliza namna gani?
Aseme,
Huyu anayefufuliwa kipofu atauliza Mungu, ya Rabbi, ewe Mola wangu.
ee Mola wangu, mbona umenifufua kipofu na hali ya kuwa nilikuwa naona?
Anauliza Mungu, umenifufua kipofu siku ya kiyama na hali ya kuwa duniani nilikuwa na macho naona. Atajibiwa namna gani?
Mwenyezi Mungu atasema, ndiyo vivyo hivyo zilikujia aya zetu ukazisahau,
Zilikuja aya zetu ukazisahau, ukazipuuza.
yaani ukazipuuza, na kadhalika leo utasahauliwa.
Yaani ukazipuuza. Na kadhalika leo, na leo pia tunakusahau. Vyenye ulisahau aya zetu, na wewe tunakusahau siku ya kiyama. Yaani Mungu akikusahau wewe una bahati gani? Ni kuingia motoni. Huna njia ingine. Huna njia ingine, ni kuingia motoni. Na motoni sehemu mbaya sana, marejeo mabaya sana. Hiyo 20, hiyo 20 35. Kama sijakosea. 16 35.
yatosha hiyo.
Sawa, yatosha. Lete swali.
Ya pili.
Haya, lete swali ya pili.
Naomba
Umeelewa sigara na miraa usiwahi guza, kwa sababu mimi naona unataka kusilimu wewe, hizo usiguze.
lakini
Ukisilimu
Ukisilimu hizo usiguze. Wewe ile kitu unaruhusiwa maziwa, utakuwa ukinywa maziwa na unakunywa supu na unakunywa juice, hizo zinakutosha.
naomba nisomee, kuna mahali umesoma Yohana 2:13 eh?
Ufunuo Yohana 2:13 anataka Yohana, kitabu ya Yohana 2:13.
Sio Ufunuo, Yohana. Na swali nataka.
Oh, Yohana 2:13 anataka kuinjika swali hapo. Msomee tu kwa raha zake.
wala zake.
Manake haki ndio hivyo.
2:13 na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu,
Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu,
Na Yesu akakwea mpaka Yerusalemu, akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi.
Asante. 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 Asante.
Akafanya kikoto cha kitambaa cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao.
Asante. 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 Asante.
Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, musifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara.
Basi simama hapo. Nataka unipe tofauti ya hekalu na msikiti.
Hekalu na msikiti ni kitu kimoja, haina tofauti.
Manake tumesikia Yesu akiambia watu, alienda hekaluni akawaambia aji waache kufanya nyumba ya baba yake kuwa nini?
Biashara
So nyumba ya baba yake ni nini?
ni hekalu.
Tofauti ya hekalu na msikiti.
Hekalu na msikiti ni kitu kimoja, kwa sababu hekaluni ibada inayofanyika ndio ya msikiti. 11:1 Ufunuo Yohana ndio ile ile inafanyika msikitini, ndio ibada ya hekalu. Sikiza vizuri, na ni moja iliyojengwa na Nabii Suleimani na iko hapa inaitwa Masjid Al-Aqsa. Ndio nakupa tofauti. Ndio hiyo, usikonde.
Usikonde, ibada ni ile ile.
11:1.
Nikapewa mwanzi kama fimbo.
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia,
Na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
unasikia hekalu la Mungu, inuka ukalipime hekalu la Mungu.
na madhabahu na hao wasujuduo humo.
Na madhabahu na hao wanaosujudu humo ndani yako.
Peke yake.
Nani aliambiwa?
Si yule Timotheo.
So hiyo Biblia inamuhusu Timotheo, haiwahusu Wakristo wake kabisa.
Timotheo aliandikiwa hiyo barua. Sio kila mtu akunywe pombe.
So asanti kabisa, mimi nimekukubaliana na wewe.
Haruhusiwi. Tusomee Methali.
Kabla hujaenda mbali, hapana, uondolee utamu wa hiyo aya.
Nataka nieleze
Tuseme hivi kabisa, nataka utueleze.
Tupe raha.
Kumbe ukiona barua imeandikiwa watu fulani haiwahusu sisi ambao ni wasapere tuko hapa
barua iliandikiwa Timotheo.
kabisa, na mimi sijakataa.
Ngoja,
So hii barua imeandikiwa Timotheo. Ukiona Wakenya wakisoma kichwa yao haiendi vizuri.
inaenda vizuri.
Sasa wanasomaje barua ya mwenziwe na wasifuate?
Somee
Tuelewaneni vizuri Wakristo. Huyu amesema kabisa, huyu amesema Timotheo 5:23, Paulo anasema usikunywe maji tu bali unywe mvinyo kidogo.
sisi wa Kristo.
Anasema hii haiwahusu Wakristo, inamuhusu Timotheo, ndio alikuwa anaandikiwa katika barua ya Timotheo. So barua ya Timotheo haiwahusu wa Kenya, inahusu Timotheo. So inafaa iondolewe kwa Biblia, apelekewe Timotheo kwa sababu ituhusu sisi. So tunafanya makosa kusoma barua ya mtu mwingine. So tunafaa kustakiwa, Wakristo wanafaa kustakiwa kusoma barua ya Timotheo.
Ni kweli.
Na pia kuna barua ya Wakorintho, sisi sio Wakorintho.
Paulo aliambia Timotheo, nasikia wewe ni mgonjwa, sikunywa maji peke yake, weka mvinyo kidogo, manake kuna ugonjwa kwa mwili yako.
Sasa asante. Wapi hapo Paulo anasema Timotheo alikuwa mgonjwa?
Soma tena hapo hapo.
Hakuna shida, tupatie andiko ambayo inasema Timotheo alikuwa mgonjwa.
Andiko lipi linasema
5:23.
5:23 mahali inasema Timotheo alikuwa mgonjwa. Kumbe Biblia iwahusu Wakristo, na tukiwaambia mnatukasirikia. Sasa amekuja Mkristo anasema kabisa hii barua za watu achaneni nazo. Tena ni Mkristo mwenzenu anasema hizi barua za watu achaneni nazo. Hii ni kumaanisha Wakristo wameanza kufahamu, wasajua hii ni kitabu cha wenyewe.
Ngoja
sana sana.
Sio kama Qur'ani kitabu yetu.
nipe nafasi pia mimi niongee.
Aya, nakupa sasa.
Tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili.
Simama hapo kwanza. Simama hapo kwanza. Amesema tokea sasa usinywe maji. Unasikia vizuri sana eh? Anarifaa mtu hapo eh? Anaambia Timotheo usinywe maji. Timotheo alikuwa mgonjwa. Ni mtu mmoja anaambiwa pale.
Wale mimi sijapinga kabisa.
Umesikia vile Biblia imesema?
So hii Biblia haijaandikiwa kabisa, sija misquote, haijaandikiwa watu wote
Ametaja huyo mtu toka leo usinywe maji peke yake.
kabisa. Na ndio nikasema hii sasa ukisoma kanisani itakuwa ni kosa ya jinai, kwa sababu si Wakristo wanaelezwa.
Toka leo.
Huyu ametuambia Biblia iwahusu Wakristo, inawahusu, ilikuwa inamuhusu Timotheo. So ni makosa kuchukua upate mchungaji anasema anasoma kitabu ya Timotheo wakati sio yake. Mchungaji ametuweka vizuri. So hii Biblia haifai kusomwa na kila mtu. Mbona kaka mzuri huyu na ndio anaenda akielewa, lakini Qur'ani ni huda linas, ni mwongozo kwa ajili ya watu wote. Ndio tofauti, kwa sababu hizi barua zote za Paulo hakuna inawahusu wa Kenya, na tukiwaambia mnakasirika.
Natuhusu.
Hiyo ingine tukienda ni ya Wakorintho, we sio Mkorinto. Hiyo ingine tukienda ni ya Wagalatia, we sio Mgalatia. Hiyo ingine ukienda ni ya Tito, we sio Tito. Na wewe umetuambia hii mambo inaambiwa watu wengine, kwa sababu umeona ukisema haya mambo wanaambiwa Wakristo, utawafanya Wakristo wawe walevi. So lazima uikatae Biblia, kwa sababu ukikubali utawafanya watu wawe walevi.
Sisi Wakristo haturuhusiwi kulewa. Methali 31:6.
31:6.
Turuhusiwi kabisa.
Asante.
Kudanganywa na mtu.
Asante. Wala sina tatizo, lakini leo umenifunza funzo nzuri sana, na ndio huwa nasema ni vizuri tuongee.
Hapo asikie vizuri. Ndugu yangu huyu amepotea huyu.
Kabisa.
Msomee asikie vizuri.
Mimi sikuwa najua Biblia iwahusu wa Kristo.
Biblia hairuhusu
Sasa leo ndio nimeelezwa na Mkristo hii Biblia haiwahusu wa Kristo, inamuhusu Timotheo. Ndio nikawaambia, si nasema akunywe kidogo, na ukatuambia hiyo ni Timotheo sio nyinyi.
sijasema hiyo. Timotheo alikuwa na shida.
So Paulo anapatia Timotheo akunywe ndani ya Biblia, lakini Wakristo hawafai kusoma hiyo. So sijui Wakristo watasoma gani. Somee Mithali.
31 Methali.
Yaani leo tumeelewana.
Ajue
Unajua sio kila kitu si yuko hapa.
si mzuri.
Ni Mkristo lakini labda akamwagiliwa mafuta.
Tulia, nikupange.
Mtulie tu.
Tulia nikupange.
Tena anasema anatubanga hapa. Tulie tu.
Inasema mpe kileo yeye aliye karibu kupotea,
Yaani mpatie kileo yeye aliyo karibu kupotea.
Biblia ndio inasema, si mimi. Kileo ni pombe.
Apewe yule ako karibu kufanyaje?
Kupotea.
Asanti. Aha.
kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini,
Kampe divai. Yaani yule ako na uchungu nafsini mwake umpatie divai.
anywe akausahau maskini wake,
Anywe. Akausahau maskini wake. So maskini wanapatikana wapige hii mvinyo eh?
asikumbuke tena taabu yake.
Asikumbuke tena tabu yake. Yaani wewe unaambia watu wakiwa na tabu wapige mvinyo.
Moja.
Haya. Hii usiiruke.
Anzia moja. Tunaenda mpaka maana wewe una misquote mbaya.
Msomea tu na usisahau Katoliki wanakunywa kitu inaitwa divai. Hiyo nao usisahau, na wako hapa Kenya na ni Wakristo. Haya.
Maneno ya Mfalme Lemueli, musia aliyefundishwa na mama yake.
Kumbe ni maneno, ngoja kwanza.
Ngoja endelea tu, endelea.
Ni kumbe hii sio maneno ya Mungu. Ni maneno ya nani?
Lemuel.
Alifundishwa na nani? Ngoja kwanza. Tunamaliza. Alifundishwa na nani?
Mamake
So sio maneno alifundishwa na Mungu. So hapa Biblia, kwa Biblia kuna maneno mtu alifundishwa na mamake.
ndio pia
So teremka sasa. Anza, unajua ni yeye ametoa. Mimi hata sina kifua. Sasa msomee atuambie mama ya mamake anasemaje. Rudia.
Maneno ya Mfalme Lemueli,
Maneno ya mfalme Lemueli.
muasia aliyefundishwa na mama yake.
So huyo hakufundishwa na Mungu, si maneno ya Mungu, alifundishwa na mamake.
atamaliza kwanza, wacha
Malizia sasa.
Ni nini mwanangu?
Anaambiwa mwanangu.
Tena ni nini mwana wa tumbo langu?
Tena ni nini mwana wa tumbo langu?
Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu?
Asanti.
Usiwape wanawake nguvu zako,
Usiwapatie wanawake nguvu zako. Mamake anamuhusia. Yaani wewe usipatie wanawake nguvu zako. Sasa hizi nguvu ni gani kwanza? Manake ututafsirie tukienda.
endelea, endelea tu.
Mbona unaruka zingine tutaelewa namna gani? Yaani wewe unasikia. Yaani kufunza Wakristo inakuwa raha. Yaani anaambiwa asipatie wanawake nguvu zake. Hizi nguvu ni gani? Mbona hutaki kutueleza?
Endelea, niko hapo kwa mvinyo hapo.
Oh, haya. Endelea.
wala moyo wako usiwape wale waharubuo wafalme.
Hey. Asante.
Ewe Lemueli, kunywa mvinyo
Ewe Lemueli. Ala, kumbe anaambiwa wewe.
Ngoja kwanza.
Mamake anamwambia wewe piga mvinyo bana.
hakuwafai wafalme, hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme
Asante.
Simama hapa kwanza, simama hapo.
kiwapi kileo.
Amemwambia ewe Lemueli, kukunywa mvinyo haifai wafalme. Nataka usimisquote huyo mtu.
Oh, so wafalme hawafai kunywa.
Sasa tunasoma kwake sasa.
Huyu mama ndio anaambia mtoto wa ala, kwani nyinyi Wakristo mnafuata maneno ya huyo mama ama maneno ya Mungu?
Sisi Wakristo haturuhusiwi sasa. Tunafuata ya Mungu.
Ala, wapi maneno ya Mungu yanasema ukatae uache kunywa pombe katika Biblia? Kwa sababu hii ni ya huyu mwanamke anapatia mtoto wake.
Ndio hiyo tunaendelea sasa.
Hii ni ya mwanamke. Anahusia mwanae. Malizia baba.
Ewe Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme kiwapi kileo, wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni.
Ha? Asante. Aha.
Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini, anywe akausahau maskini wake, asikumbuke tena taabu yake.
Basi simama.
Fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu.
Biblia imekataa tunywe kileo.
Sio Biblia, ni mwanamke kabisa.
Hii haitwaji.
Nitakuja huko.
Hii haitwaji.
Ni Biblia unasema huyu mama alikuwa anahusia mtoto wake, anamwambia kileo hajakataa.
Mama alikuwa
Usiseme amekataa, amesema kileo isipatiwe wafalume ili wasije wakasahau sheria, lakini ipatiwe wale ambao wamefanyaje?
wa kawaida tu, raia wa kawaida wapewe.
Kileo imekataliwa.
Rudia, haijakataliwa. Ai, hapana, hapo kwa pia haijakataliwa. Hebu sikizeni hiyo Kiswahili.
Wale wanataka kupotea.
Mpe kileo, mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea.
Sikiza, so anapatiana mawaidha, kileo kipatiwe yule yuko karibu kupotea. Na wa pili nani anaambiwa apate kileo?
Kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini,
Yeye ambaye ako na uchungu nafsini anaambiwa aende akunywe katika Biblia, usiangalie nyuma.
anywe, anywe, akausahau umaskini wake.
Anywe. So hata maskini katika Biblia anaambiwa
Aondoe stress.
Hakuna mahali ameandika.
rudia hapo. Ala, sio si wewe ndio umeleta hiyo andiko. Rudia hapo.
Mpe kileo,
Kwani kumpa kileo maana yake nini wa Kristo? Hebu nisaidieni.
Ngoja amalize.
Si nikupatiwa hivi unapewa. Si nasema mpe kileo, yani apewe, si usimpe kileo. Kuna tofauti. Yule anayetaka kupotea anafaa apewe nini?
So hiyo inamaanishaje?
Mtu anataka kupotea Asante.
Kama unataka kupotea upewe.
So Biblia inakubali anayepotea apewe nini?
Haijakubali kabisa.
Ala, mbona huyu tena anakataa? Hebu rudia, malizia.
mpe kileo
Ala, inasema mpe kileo
yeye aliye karibu na kupotea.
yeye aliye karibu na kupotea. Malizia.
Kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini,
Kampe divai yule ambaye yuko na mauchungu nafsini, we mpe divai.
anywe,
Tena unaambiwa asitupe, akunywe hiyo divai ili afanye nini?
akausahau umaskini wake.
Ala, kumbe Biblia inafundisha wamaskini wakunywe nini?
Hii ni ya kuondoa stress.
Sio mimi, unajua imeandikwa. Si unajua sijaandika na kalamu yangu, tena yeye ndiye amenitolea. Wanaambiwa wakikunywa wanasahau umaskini wao.
Hamna.
Lakini katika Qur'ani tunakatazwa ulevi yoyote, tusikunywe. Yaani kuitetea Biblia nilikwambia jana ni kama unyoe kipara alafu ubebe gunia ya misumari kwa kichwa utadungwa. Hii haijakataa. Huyu anamwambia mpe kileo mtu ambaye yuko karibu kupotea. Tena umpe kileo mtu ambaye ako na uchungu nafsini mwake ili asahau umaskini wake. So inakubalisha watu wapewe kileo ambao ni maskini. Imesema hivyo. Na wewe ndio umetoa.
Swali la mwisho.
Lete swali ya mwisho, mimi najua ushaelewa. Na ile ingine uliruka ukasema ni Timotheo. So Biblia iliruhusu Timotheo akunywe kileo. Si yuko hapa mwalimu?
Sisi tunaamini Yesu Kristo ni Mungu.
Ngoja kwanza. Yaani wewe unaamini Yesu ni Mungu?
Kwanza, ngoja nimalize swali. Acha kukata. Tunaamini Yesu Kristo ni Mungu.
Asante, na sauti weka juu kidogo.
Mbona nyinyi Waislamu hamwamini?
Asante, swali nzuri sana. Anasema yeye anaamini Yesu ni Mungu. Mbona sisi Waislamu hatuamini Yesu Mungu? Qur'ani 112 anza 1 mpaka mwisho asikie. Yaani Mungu aende atailiwe. Mungu akuje duniani alafu akule makofi kwa binadamu. Manake Yesu alipatwa kofi akiwa pale kwa Pilato.
Na vichwa napi?
Na avishwe napi anyonyeshe na mamake? Hapana. Sikiza habari.
Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Kwanza tunaambiwa huyu Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Aha.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Aha. Aha.
Hakuzaa wala hakuzaliwa
Yesu kwanza anatoka hapo kwa sababu Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, na Yesu alizaliwa na Mariamu. Kwanza tunaweka X, malizia chini.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Yesu alikuwa anafanana na wanaume wenzake na ndio akatailiwa. So tunamuweka X kwa sababu Mwenyezi Mungu hafanani na yeyote.
Simamia hapo.
Ala,
Naomba nisomee Yohana 1:17.
Yohana 1:17 anataka. Ya Yesu Mungu bana.
17.
1:17 inasema, kwa kuwa Taurati ilitolewa kwa mkono wa Musa.
Safiri hizo nyanja. Asante.
Soma hapo vizuri.
1:17.
Kwa kuwa Taurati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Niendelee.
Endelea.
Na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani?
Bado tuendelee.
Simama hapo.
Aha.
Nisomee Yohana.
Kabla hujaenda ingine.
Nataka nikueleze kwa nini Yesu ni Mungu.
Ndio nataka unieleze pole pole ndio nishike, usiende mbio.
Unasikia vile Biblia imesema? Biblia imesema hiyo Torati. Anza hapo kwa Torati.
Karibu karibu.
1.
Mmoja.
Rudia hapo umalizie.
Kwa kuwa Taurati ilitolewa kwa mkono wa Musa,
Inasema Taurati ilitolewa kwa mkono wa Musa,
Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Neema na ukweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Tunaambiwa hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tunaambiwa kuna Mungu mwana.
Mungu Mungu mwana ni Yesu.
Hatujui ni nani huyo Mungu mwana.
Umesikia?
Wapi inasema Mungu mwana ni Yesu? Tupatie andiko, kwa sababu imesema hapo, imesema Mungu mwana ndio, hakuna mtu aliyemuona Mungu, na Yesu ni mtu, sio Mungu mwana.
Nisomee Yohana 5:18.
Kabla hujaenda Yohana 5:18.
Ndio nikueleze Mungu mwana ni nani.
Oh, haya Mungu mwana.
Soma.
Ikitaja Yesu Mungu mwana sihubiri hapa tena. Kumbe Yesu sio mwana wa Mungu, ni Mungu mwana. Hii Wakristo mtatuonyesha maajabu. Juzi mlikuwa mnatuambia Yesu mwana wa Mungu. Leo mnatuambia Yesu amegraduate, sasa amekuwa Mungu mtoto. Haya mama, malizia na wewe ndio unarudi karibia hapa.
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu babake, akijifanya sawa na Mungu.
Asante. Asante.
Simama hapo, simama hapo. Alimuita Mungu nani?
Baba yake.
Salamu.
Wayahudi wanasema
Mungu mwana?
sio Mungu mwana. Inasema alimuita Mungu babake.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja.
Na Yesu anatufunza anasema hivi, tulia, usiongeze kitu.
Tulia nikupange.
6:9 ndio nataka utupange.
Ngoja kwanza nikupange.
6:9 Yesu anasema oh, nipange basi.
Usisome kwanza, nikupange kwanza. Kwa kuwa alimuita Mungu nani?
Wanasema Wayahudi ndio wanasema alimuita Mungu baba.
Alimuita Mungu Baba. Kwa hivyo ni mtoto wa nani?
Oh, so sio Mungu mwana.
Ni mwana wa nani?
So ni mwana wa Mungu, sio Mungu mwana.
Si soma tena hapo asikie. Somea Yohana 5:18.
Unatuchanganya.
Unajua unatuchanganya bure.
Maanake umesema vizuri sana. Umesikia wewe mwenyewe lakini unaruka vizuri sana.
Nimekuambia hivi, ngoja, wala sijaruka. Nataka tuelewane hivi. Ngoja.
Anza tena Yohana 5:10.
Kabisa, nataka tuelewane kitu kidogo. Unajua wewe unapata haraka. So ukimuita Mungu baba unakuwa mtoto wa nani?
Wa Mungu
6:9 inasema nanyi salini hivi, baba yetu aliye wapi?
juu mbinguni.
So wewe ni mtoto wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
No, mbona nataka tuelewane?
Unaruka sasa.
Wewe umeniambia hivi, Yesu amesema Mungu ni babake, anakuwa ni mtoto wa Mungu. 6:9 Yesu anasema nanyi salini hivi, baba yetu aliye mbinguni.
Wacha
So hata wewe unamuita Mungu nani?
Mungu Baba. Wacha amalize kunisomea hiyo Yohana 5:18.
Acha tusome tusikie.
Ukimaliza utapata
Mimi nisajua usaelewa. So
jibu vizuri sana. Aendelee.
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu.
Endelea hapo chini.
Hakujifanya sawa na Mungu. Basi Yesu akajibu akawaambia, amin amin nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa maana yote anayotenda yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile.
Unasikia? Yale Mungu anatenda ndio mwana anatenda. Unasikia Biblia vizuri sana.
Goja kwanza. Yesu, goja kwanza, goja kwanza, nataka tuende polepole ili tuelewane. Je, Mungu ni mtu?
Mungu si mtu.
8:40 Yohana.
Tunaenda vizuri.
Mbona tunaenda vizuri? Watu kama hao wangekuwa sasa silimu. Unajua sasa hii Ramadhani, siku ya pili wanasilimu hawa.
Nakuwa shasilimu hapa. Lakini sasa
Yesu anasema lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi mtu.
Allah, Yesu anasema yeye ni nani?
Alikuja huku duniani kama mtu.
Mimi sijauliza kuja. Yesu anatuambia yeye ni nani?
Alikuja duniani kama mtu.
Hiyo ni yako umeongeza. Rudia tusikie kama ndio amesema hivyo.
Takusomea vizuri sana, takupeleka vizuri.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Takupeleka.
Yesu anasema mnatafuta kuniua mimi nani?
Mtu.
23:19 Hesabu. Tumalizane na hiyo swali. Swali yake ni nzuri sana. Tuulize. Yesu amesema yeye ni mtu. Maanake Yesu si muongo. Wewe huwezi kumsemea Yesu. Amesema yeye ni mtu. 23:19 Hesabu. Chap chap ndio tuingie maswali mawili hivi nadhani.
Mungu si mtu.
Rudia vizuri asikie.
Mungu si mtu.
Allah na Mungu sio nani?
Hii microphone inafanya.
Nisomee Yohana.
Ndakusomea. Mbona kwanza tusielewane? Si nimekupa nafasi na umesoma mingi, wala sina tatizo.
Alikuja humu duniani kama
Tunaambiwa Mungu si nani na Yesu ni nani?
Mungu si mtu. Yesu alikuja kama mtu humu duniani.
Yesu amesema, goja, sina shida. Nataka tuelewe. Yesu anasema nilikuja kama mtu, ama amesema mimi Yesu ni nani?
Nisomee Yohana 14, Yohana wa kwanza 14. Ndio nikujibu hiyo swali unauliza.
Ngapi ngapi?
Yohana 14, Yohana 1:14.
Yohana 1:14 tumalizie, maana naona sasa asaelewa. Ama wewe ni vizuri, alafu watu wengi wanakuona ni kama unasema Yesu ni muongo. Unajua ni vizuri wa Kristo mnamfanya Yesu na kumdhalilisha Yesu ni muongo, kwa sababu Yesu amekuja akatangazia watu mimi Yesu ni mtu, lakini wewe Mkristo unasema wewe Yesu kichwa yako si mzuri kwa sababu wewe ni Mungu, wakati Yesu anasema mimi ni mtu. Unaona, yani mnatufurahisha sisi Waislamu, tunajua mnampinga Yesu.
Yohana 1:14.
Yohana 1:14 msomee.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Asanti.
Neno alifanyika akawa mtu.
Neno alifanyika akawa mtu. Asanti. Na wala sina tatizo.
Umepata hiyo jibu?
Kabisa.
Kwa hivyo Yesu ni mtu.
Goja kabisa. Neno kwa sababu Mungu goja, Mungu anaumba kwa Asanti.
Kuja kama mtu. Kwa neno. Neno akafanyika akawa mtu.
Akawa mtu. Sikiza, sio Yesu tu alifanyika kuwa mtu, hata mimi nilikuwa neno nikafanyika kuwa mtu. Kutoka 8:23. Wewe nadhani hizi vitu tumepitia miaka ngapi wewe? 8:23, piga fanusi yake usikie. Allah. Yaani wewe mimi naona unaanza kuelewa. 8:23 Kutoka.
Alifanyika akawa mtu.
8:23.
Akaja kwetu kuishi na sisi.
Kumbukumbu. Chapter 8:23. Tumalizane na hiyo. 8:23.
8:23.
Si amesema neno kafanyika mtu. Mbona tu vitu vidogo hiyo. 8:3. Hebu muonyeshe hapo.
Mungu ameumba vitu vyote kwa neno lake.
Mungu Allah, kumbe vitu vyote vimeumbwa kwa neno la nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Na mimi ni kiumbe cha nani?
Mungu.
Nimeumbwa kwa neno la nani?
Na Mungu.
Na Yesu neno likafanyika
Mungu.
si Mungu. Neno likafanyika binadamu, na Mungu ameumba kila kitu kwa neno la. Hata mimi neno la Mungu kaka, kulingana na Biblia, angalia anacheka, asaelewa kila kitu, hata umbo imeumbwa kwa neno la Mungu. Anasema kun fayakun, jambo liwe linakuwa. Mimi naona Wakristo mwaelewa zaidi. Tulia dakika mbili. Karibia hapa. Nita Salim, tuko na dakika 3 nikiambiwa na mwalimu wangu 3 minutes nyingi sana, dakika 4. Lete swali.
Mimi
Goja kwanza. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuhitaji.
Basil.
Pastor ama pastor?
Basil, Basil.
Basir. Pasir ama Basir?
Basil, B-A-S-I-L.
Si ni Basir hiyo. Mimi nilikuwa nadhani Pasir. Oh, asante. Jina ngumu hiyo pia. Ni ya kizungu ama?
Ni ya Kisungu.
Ina maana gani? Asili yake nauliza tu maana. Awachana nayo kama hujui hata maana yake.
Maana sijui.
Yaani hujui maana na umepewa jina. Wakristo tafuteni maana ya majina yenu. Unajua pia jina ina interfere na mambo mengine sana. Nitakuja kuwafunza hapa. Sio unaita ito majina hivi hivi. Chagua majina mazuri ya waja wazuri. Aweka swali. Mkristo eh?
Jana mimi ni Mkristo.
Wa Mkristo eh? Aweka swali.
Swali langu jana vile ulikuwa unaondoka ulisema ya kwamba Yesu hakufa akafufuka.
Kwani alikufa
Si ndio?
na akafufuka?
Si ndio?
Kwa Biblia hiyo iko. Wala sina tatizo kwa hiyo. Wewe una habari?
Nina habari, unajua jana vile ulitoka ulikuwa unasema Yesu hakufa akafufuka. Na nilikuwa nataka nikuulize ukasema muda umeisha.
Oh, uliza sasa, kwa sababu kufa kwa Biblia ni kwenda maraundi alafu unarudi. Sio ile kifo ya kuenda kaburini. Kama hiyo ni ile ya kwenda kujificha, Yesu alienda akajificha ficha alafu akarudi, hiyo ndio kufa katika Biblia.
Hakuuawa.
Sio kuuawa. 15 Marko 32. Ala, si iko hapa. Ala, 15:32.
Ya.
Marko msomee. Ni ya kwenda maraundi. Yesu kaenda maraundi zake karudi, mkasema amekufa. Iko hapa kwa Biblia.
Ala, niangalilie Luka 15:32. Ukikosa ni Marko Luka 15:32.
Inasema
Aha. Tena kufanya furaha.
tena
Angalia hapa, angalia hapa. Ehe.
kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa
Huyu ndugu yako alikuwa amekufa. Wewe ukisikia alikuwa amekufa unadhani alikufa akaenda kaburini. Sio hiyo. Sikiza.
naye amefufuka.
Sikiza, wanaambiwa huyu ndugu yenu alikuwa amekufa naye amefufuka. Maana yake ni nini?
Maana yake alikuwa amepotea naye ameonekana.
Ala, kumbe ukipotea ukaonekana. Walikuwa wanasema umekufa.
Ah, sio hivyo.
Na Yesu alipotea na akajificha.
Hakupotea. Yesu hakupotea. Yesu aliuawa na hata lile kaburi lenye alizikwa lilikuwa la mtu.
Yesu alipotea, una habari? 12.
Hapana. Hapana.
Njoo kesho mapema nikumalizie hiyo. Alafu wewe unakuja mapema, uko na maswali mazuri lakini uje mapema sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesho mapema.